Yeye anataka kujua sharti za toba kwa mwenye kutubia, ambaye anataka kutubia, sharti za toba ni zipi?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, tauba ina sharti. Kwanza ni mtu afanye toba nasuh. Toba nasuh manake kwanza ajute, ya pili achukue azimio ya asirudie tena. Kwanza afanye toba kwa ikhlasi na ajute, ya kwanza. Ya pili na aweke moyo yake harudii tena hii kitu. Hii sharti mbili ya toba.
Ndio.
Na katika hii Sheikh Mrisho tunamuona watu wengi, hasa wengine watu wana umri kidogo au watu wazima, mtu anafurahia kwambia, mimi wakati uko kijana nilikuwa nafanya hivi, nafanya zinaa, nafanya hivi, yani anafurahia anakunywa pombe kreti mzima, sio nini nafanya hivi, kuna iba hivi, yani anatangaza ile maasi alikuwa anafanya, anafurahia. Sasa huyu hajatubu. Na huyu Mtume Muhammad katika hadithi akasema sallallahu alaihi wasallam, huyu mgonjwa Mtume akasema kullu ummati muafa ila almujahirun, ummati wangu wote yani Allah subhanahu wa ta'ala kamba yani wana afya. Afya maana yake ni nini? Hawana balaa, hawana mtihani, isipokuwa watu anadhihirisha dhambi amefanya, anafurahia. Au mwanamke vile vile, mimi nafanya wakati yuko binti nafanya hivi, nafanya hivi, yani anataja kitu ambaye kunaenda kwa waganga, nafanya hivi, kwa nafanya, yani inafitinisha, yani anaangalia maasi ambaye na yeye anaonesha hapo kama ametubu, lakini huyo hajatubu. Angalau mtu kama fanya maasi asitangaze, na mtu kama anajuta kwa maasi, Sheikh Mrisho, hawezi kutangazia tena.
Ndio. Sahihi.
Naombe kila nakumbuka atakiwa ajute, naombe msamaha, aendelee Mungu msamaha, amsamehe. Naam.